Majina yangu mimi naitwa Samuel Mesha Rugete, ni mwenyekiti wa kituo cha Upendo. Namshukuru Mungu kwa sababu leo hii tumeweza kutegemeza mzee wetu wa kanisa pamoja na wajane wawili. Takriban nimechukua mwaka mmoja na miezi 6.
Mmekuwa mwaka mmoja na miezi 6 mmekuwa mkishughulikia swala hili, si ndio?
Tumekuwa tukishughulikia hili lakini tumekuwa hatujafanikiwa, lakini leo ndio tumeweza kufanikiwa, tunamshukuru Mungu.
Kwa mtu ambaye anatazama sasa hivi hapa anataka kujua pengine swala la hii sherehe inahusiana vipi na siku ya vituo ambayo imepita yani.
Hii kuhusiana na siku ya vituo ni mmojawapo wa utaratibu wa kanisa letu kwamba tunapokuwa tumetoa ile michango ya ujenzi tujipongeze. Na sisi tukaona kama ni siku ya kujipongeza tujipongeze pamoja na mzee wetu mlezi wa kituo cha Upendo pamoja na wajane wetu kwa kuwa support kwa kile tulichokipata.
Labda kwa mtu ambaye anatazama sasa hivi ni mwana kituo cha Upendo, kituo cha Upendo ambaye alisafiri yuko mkoani anafuatilia Shalom TV sasa hivi hapa. Pengine anataka kujua mwaka huu kituo chenu kimekuwa cha ngapi, kwa maana yani kwenye ile mtiririko wetu.
Kituo chetu cha Upendo kimekuwa kituo cha 5 katika vituo 19 vya Shalom Temple. Tumepata kibali kuwa wana kituo tumekuwa namba 5. Ambapo
Na kwa nini mmefanikiwa kufika namba 5? Nafikiri kwa sababu idadi ni kuwa wengi au mnajitoa sana?
Hapana, waliotoa ni wachache, lakini Mungu anajua walio wake na wale wake wanamjua Mungu. Kwa walitimiza kila ambacho waliweza kuongea na Mungu wao. Waliotoa ni wachache, majina tunao mengi. Laiti tungetoa watu 80, pengine Shalom tungekuwa kwanza kama Upendo. Kwenye hii sherehe yetu ambayo tumekuwa nao siku ya leo, tumekuwa na katibu wetu wa kanisa Bwana Mesha Kigulanywa pamoja na mke wake. Kwa kweli tunashukuru kufika kwenye kituo chetu cha Upendo. Baada ya hii sherehe kuna watu ambao wamekuwa wakitufadhili, wakiwafadhili wale wakina mama wajane ambao ni watatu. Walikuwa ni wawili, mmoja mwingine ameongezeka. Sasa huyu ndugu ambaye amefadhili amesema ataendelea kuwa support hao wakina mama kwa kila atakachokuwa amefanikiwa kupata.
Tumeona pale ameongea kwamba huwa wanafanya, na tunataka kujua hapa kwamba huwa wanafanya kwa namna gani, yani kwa wao au wajane.
Yeye kama utaratibu ambao tulijiwekea sisi kama kituo, tulijiwekea kwamba siku ya harambee ya ujenzi wetu wa kanisa tulijiwekea kiwango kila mshirika atoa shilingi 50,000. Sasa yeye akaguswa anakuwa anawalipia ile shilingi 50,000 kwa kuwa alikuwa ni wawili, amekuwa akitoa 100,000 takriban ni mwaka mmoja na miezi 6 ambaye amekuwa akifanya hiyo kazi. Na mpaka leo hii wakati tunawategemeza amesikitika sana kwa kuwa sisi wakuu wa vituo, kwa nini hatujamshirikisha? Na ni kweli jana tupo kwenye kikao cha viongozi tulimgusia, lakini tukaogopa kumshirikisha. Lakini ameahidi kwamba kesho atatoa 50,000 50,000 kwa hawa wajane watatu. Ameahidi, kaniambia kesho nifuate asubuhi tu nifuate 200,000 na shilingi 50,000.
Mmekuwa mkifanya hivi kila siku ya vituo inapojiri kanisani, kwa maana ya kwamba mnawaita wajane mnawategemeza, au inafanyika mara ngapi?
Hii imefanyika kwa mara ya kwanza, lakini ndio mpango tunakuaga nao kila baada ya miezi 6 tuwe tunafanya hivi kwa ajili ya wajane pamoja na mlezi wetu, lakini ndio mara ya kwanza tumeanza.
Labda kituo chako cha Upendo huwa mna washirika wangapi na ambao wanahudhuria, yani wale washirika kwa ujumla, lakini wale ambao huwa wanahudhuria vituo makadirio?
Makadirio ya washirika wanahudhuria kwenye kituo ni washirika 30, lakini tunaangalia wale washirika ambao tunakuwa nao tunafanya nao mawasiliano kwenye michango ni washirika 80 ambao tukiwatafuta hata kwenye michango fasta wanatusaidia, lakini wanaohudhuria kwenye vituo ni washirika kuanzia 30.
Nini unataka kusema kwa mshirika wa kituo cha Upendo ambaye hakuhudhuria sherehe ya leo?
Kwa kweli nipende kusema kwamba kwa yule ambaye hajahudhuria akiwa ni mzima, kwa kweli amekosa uhondo mzuri, ibada ilikuwa ni njema. Lakini hata wale walioweza kutoa michango, niombe tu kwamba siishie kutoa michango bali wanafika kwenye tukio.
Nini unataka kusema sasa kwa mwenyekiti wa kituo mwenzako anayetazama Shalom TV hapa au mwana FPCT Shalom ambaye sio wa kituo hiki?
Niwahamasishe tu wana FPCT popote pale walipo duniani au Tanzania, wajue kwamba kama ni mwana FPCT ajihesabu ni mwana FPCT wa Mungu, afanye kazi ya Mungu aliyoitwa na Bwana.
Asante sana.
Asante.